Wananchi wilayani Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kujitokeza kupata msaada wa kisheria ili kutatua changamoto zilizopo katika jamii, ikiwa ni mpango mkakati wa serikali wa kuondoa migogoro iliyopo katika ardhi, mirathi, ndoa na kupatiwa misaada mingine ya kisheria. Hayo yamesemwa na Katibu Tawala wa wilaya ya Kasulu Bi Telesia Mtewele katika maadhimisho ya wiki ya sheria, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Anthony Mwakisu, na kusema kuwa kila mwananchi anayo haki ya kupewa msaada kisheria, kwani haki huinua taifa.
Nichukue pia fursa hii kuwapongeza tena wadau wote wa mahakama katika wilaya ya Kasulu kwa sababu mmetenda vema majukumu yenu kwa upande wa serikali na wilaya haijapokea malalamiko juu ya uvunjifu wa kanuni hii. Hongereni tena. Kwa upande wa serikali, awamu ya sita imeendelea kuimarisha utendaji wa mahakama kwa mujibu wa ibara ya 120 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inayoitaka serikali pamoja na mambo mengine kuchukua hatua zaidi kupunguza mrundikano wa kesi katika mahakama zetu, hivyo kuimarisha vyombo vya sheria na kuongeza wigo wa huduma wa utoaji wa haki nchini na kujenga mifumo ya TEHAMA katika kuendeleza na kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Na serikali imeendelea kutekeleza kwa mujibu wa ilani hiyo na kushirikiana na mahakama kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili mahakama kwa lengo la kuongeza ufanisi na uwekezaji mkubwa katika TEHAMA, maboresho ya miundombinu ya kisasa ya kimahakama kama vituo jumuishi vya kutolea haki, lengo kuongeza ufanisi wa utoaji huduma. Hivyo tunaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi pamoja na wananchi wote mliopo katika viwanja hivi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wiki ya sheria inasema kwamba Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Niwaombe wananchi wa wilaya Kasulu kutoka kata zote, vijiji, vitongoji, wote wenye mashauri yanayohitaji msaada wa kisheria ikiwemo migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia, masuala ya kifamilia, madai na mengine yote, kujitokeza kupata huduma za kisheria bure, kama ambavyo hakimu mkazi mfawidhi amesema wiki hii wanatoa huduma bure, kwa sababu baada ya wiki hii ukienda kwenye ofisi hizo unabidi utoe fedha ya uendeshaji wa ofisi kidogo kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo tutumie fursa hii kujitokeza katika viwanja hivi na maeneo yale ambayo tutafikiwa ya dini, ya shule, katika mikusanyiko, basi tutoe ushirikiano kwa wataalamu hawa ili tuweze kupata haki zetu na kupata elimu, mwisho wa siku tuweze kupata huduma na kuendelea kupata usawa wa haki katika maeneo yetu.
Aidha, Bi Mtewele amesema kuwa ni utekelezaji wa nguzo ya pili na nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa haki kwa wote pasipo kujali rangi wala kabila, ikiwemo migogoro yote ili kuleta usawa wa wananchi hapa nchini.
Maadhimisho haya ni utekelezaji wa nguzo ya pili na nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama kwa upatikanaji wa haki kwa wote na kwa wakati. Nikisema kwa wote na kwa wakati, bila kujali hali, rangi, ukabila, jinsi, kwa maana watu wote ni sawa. Hivyo wananchi mtapata elimu ya msaada wa kisheria bure pamoja na kuwajengea uwezo juu ya utatuzi wa migogoro mbalimbali katika maeneo yetu, ikiwemo migogoro ya ardhi, matunzo ya watoto, masuala ya ndoa, mirathi, ukatili wa kijinsia na madai pamoja na migogoro mingine, ili kuleta ustawi wa jamii na amani hapa nchini.
Maadhimisho haya yameenda sambamba na uzinduzi wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid, kauli mbiu kwa mwaka huu ikiwa ni Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Nikiripoti Buha TV Online, mimi ni Abeli Mahenge.